Nchini Morocco, na ishu kubwa ni kuhusiana na tetesi za kusemekana kuwaacha nyota wake Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa tumebisha hodi mpaka kwa mkongwe huyu, ni mwalimu wa zamani wa Simba lakini pia ni mkongwe, kocha Abdallah King Kibaden. Kuna chochote ambacho kinaweza kikapungua endapo nyota hao wataenda kujitafutia riziki sehemu nyingine au mambo yakoje?
Na sio kuachwa, ni kuuzwa. Maanake kuachwa ni jambo moja, kuuzwa
Kuuzwa jambo jingine.
King Kibaden.
Unajua hatua waliofikia Simba sasa hivi wako vizuri, kwa hiyo wanao uwezo wa kuamua kile ambacho wanakiona ni sahihi. Wakitoka ni pengo, pengo litakuwa ni kwamba watu walishawazoea, lakini nafikiri benchi la ufundi limekaa vizuri, likaona kwamba linaweza likafanya nini badala ya wachezaji wawili wakiondoka.
Lakini ukiangalia kuna watu wengine wanadhani kwamba hawa wote wawili wakiondoka kwa wakati mmoja Simba watastruggle, na ni kama vile watakuwa wanacheza karata kuangalia timu itakuwaje katika ubora ule ule ikiwa haina Chama pamoja na Miquissone.
Lakini unajua business sasa hapa tunasimamia upande wa business kwamba ni biashara. Sasa wanaona kwamba wakiwatoa hao kitu watakachokipata kinaweza kikaongeza watu wengine, na mpira sasa hivi wachezaji wapo wengi, anaweza kupata mbadala, lakini wengine wamepata dau zuri ya kuweza kuwatoa wachezaji.
Kwa hiyo kwako unaona haina shida na wala wana Simba wasiwe na wasiwasi juu ya kuondoka kwa wachezaji hawa kwa pamoja?
Hapana, sio na wasiwasi kwa sababu Simba sasa hivi iko vizuri, na nafikiri ile benchi linatafuta mbadala ambayo ni sahihi ambayo mtu atakaweza kupatikana. Tusiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni kuwaombea tu kwamba waandae timu vizuri, na washakuwa na uzoefu sasa hivi, wanajua nini wanachokihitaji katika soka sasa hivi.
King Kibaden bwana, mchezaji pekee kuweka hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi. Mpaka leo anasikilizia tu kwenye radio na TV na kutazama pale. Vipi?
Anamsubiri mrithi wake.
Nani ataweka tena? Edo, unaweza ukaona hat-trick hivi karibuni?
Kabisa.
Unaiona?
Kwa mchezaji wa ndani au wa nje?
Yeyote yule kati ya ndani au nje.
Sema ingekuwa safi sana hiyo hat-trick ingepigwa kule kule Morocco.
Mtu alipoteza nafasi ya hat-trick alikuwa nani?
Okwi ndio.
Ile mechi ambayo alishinda 5 na ikapatikana penalty ya kutaka kupiga.
Sawa, Kibaden anasema hakuna wasiwasi akiondoka Chama na Miquissone. Sasa hivi ni kama asilimia 80 90 kuelekea 95 huko.
Wasiwasi upo. Unajua Simba ni combination ya vitu vyote viwili. Timu inavyocheza na individuals wanavyoperform vizuri zaidi. Unaweza ukasema timu ni tamu sana, lakini kuna individuals ndio maana wamesababisha wauzwe kwa hela nyingi, kwa sababu wakati mwingine wanaitop ile performance ya timu. Haya mambo ndio tunasema wakati ule Pep alikuwa na timu nzuri kwa ujumla, lakini bado Iniesta, Xavi, Messi walikuwa wana stand out. Kwa hiyo hilo tatizo litakuwepo. Inawezekana kuna wakati timu ikawa ina flow tukawa tunasema ila kuna kitu kidogo sana kina miss katika timu. Huwezi ukasema hakuna mchezaji anayeacha pengo katika timu, labda kama hakuwa muhimu sana katika kikosi. Kwa mimi tatizo litakuwepo. Sasa hivi ndio maana tunasubiria kwa hamu akina Peter Banda. Uzuri wa Simba wana vitu viwili, ni kwamba wana individual performance nzuri ya wachezaji, lakini vile vile as a team, teamwork wanacheza vizuri. Huwezi ukasema kwamba hakutakuwa na tatizo.
Hapo unazungumzia magoli 42, contribution ya goli 42 kati ya Miquissone na Chama. Kwa hiyo kusema kwamba hakutokuwa na pengo itakuwa sio sahihi. Pengo litakuwepo na linaweza likaprove kuwa ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaenda kudecide title pia. Bila kutengeneza au bila kuziba mianya ya watu wawili, hicho kitu kinaenda kuamua ubingwa wa msimu ujao. Na and I can see that Chama pamoja na Miquissone ndo rhythm ya Simba. Achilia mbali tu namna ambavyo Simba inacheza, ina perform, yani ile namna wanavyocheza, lakini hao ndo watu ambao wana decide. Angalia hiyo contribution inaeleza goli 42 hizo, jaribu kutafuta ni goli ngapi zimeamua mchezo. Utakuja kugundua kitu kama hicho. So kwangu mimi hicho ndo kitu ambacho kinaenda kudecide title race next season.
Sawa sawa. Kuuza wachezaji ni kitu kizuri sana, lakini kuna wakati mashabiki wanakuwa hawapendi wachezaji wauzwe kwa sababu kunakuwa kuna mbadala wa wale wachezaji. Kama timu itadhihirisha kwamba wana uwezo wa kuleta mbadala na mambo yakawa sawa, basi wanapata baraka zote kutoka kwa pande zote mbili. Na nakumbuka George, maneno yako kuhusiana na magoli ya ambao wamehusika Chama pamoja na Miquissone. Ukaona wewe unasema magoli ni kitu kikubwa sana, lakini unaamini una mchango mkubwa zaidi ya huo. Kuwepo kwao tu uwanjani kunaifanya Simba iwe bora. Kwa hiyo kuna magoli na ule ubora unaoweza kuambukiza watu wengine ubora, kwa maana ya wachezaji wakiwa uwanjani.
Yeah.
Lakini hela ni nafasi moja, na tunajaribu kutazama pia timu yenyewe inataka nini kwa msimu ujao. Inaenda kushiriki michuano ya kimataifa unajua, na yenyewe pia inahitaji hao wachezaji ambao huenda inataka kuwatoa. Kwa najaribu tu kuvuta picha, inawezekana sawa maslahi ni mbele, lakini mwisho wa siku pia na safari yao ni muhimu ili kuweza kufika mbali zaidi.
Kuna uwezekano mkubwa, kwa
Kufikia.
Mkamiti.
mfano, Aston Villa wangetamani sana kucheza hata Europa michuano na wanaamini Grealish angewasaidia kuwafikisha pale, lakini ule mkwanja uliowekwa bwana.
100. Alafu mshahara ambao City wamefika kwa Grealish, labda haya tunakubakisha, tutaki kukuuza, lakini na sisi tutakupa new contract, alafu tutakulipa kama City labda 250,000 per month.
George, huu ndio ugumu wa kuviongoza vilabu unapokuja vilabu vikubwa. Itabidi kuna wakati ufanye biashara lakini ufanye replacement, na ni muda ni mfupi, haukuruhusu kiasi hiko.
Vilabu vikubwa kwa ngazi
Kwa level yetu vilabu vikubwa vinafahamika, kwa Ulaya vilabu vikubwa vinafahamika.
yeah. Yes. Naongelea kwa issue kama kwa vilabu vyetu hapa, na hii nilishaongea. Nafikiri nashukuru sasa hivi kuna hata wale mashabiki ambao wale kindakindaki ambao walikuwa wagumu wale kuelewa, kwa sababu mimi ninawakariri, ninawajua, hata akijaga kwenye comment ninawajua. Sasa hivi nao wanaelewa. Nilishawahi kuambia vilabu vyetu hivi vikubwa vya Tanzania, Yanga, Simba na Azam, unapoiweka kwenye kategori ya kwa barani Afrika ni selling club.
Yeah.
Hivi ni vilabu ambavyo vitauza tu wachezaji, hawawezi kutunishiana misuli na Mamelodi, Al Ahly, Kaizer, sijui nani, kwa ukubwa pamoja na bajeti. Kwa hiyo umeona huo mshahara ambao umetajwa, nani atakayeweza kulipa huo mshahara? Possible. Na uzuri hata hao viongozi wenyewe huwa wanasema mara ya mwisho kwenye press ya Mo wakati ile ya kuweka ile bilioni 20 alisema kabisa hatuwezi sisi kusajili wachezaji wa bilioni 2, bilioni 1. Hatuwezi. Alisema hiyo wazi kabisa. Lakini hiyo bilioni 2 msimu uliopita Lalo amemsajili Badru Banuni kwa bilioni 4.
Alafu mmoja, kumbuka ni mmoja na
Alafu ni mmoja. Kwa hiyo kuna kipindi itafika ni kwamba hata wewe mwenyewe utaona hii sio level yetu, na sio dhambi kwa sababu inatokea duniani kote.
Bilioni 4 tena.
Leo hii licha ya kwamba labda Rangers ni bingwa wa Scotland, si bingwa naye wa nchi, lakini unadhania Real Madrid akitaka kwenda ku labda Alfonso Melo si pale bwana muhitaji mchezaji wa Tanzania, Gerrard na wenzake watagoma.
Madrid
Mapema tu.
Yaani haiwezekani.
mbali.
Kwa hiyo unaona jinsi
Unachofanya Ahmed na Mwanaidi, unaenda mtaani unamchukua shabiki mbishi, unamleta paka ofisi za Simba, mnamwacha peke yake, nyinyi viongozi mnatoka, unaambia bwana amua, baada ya dakika 20 utatuambia hii hela tuchukue.
Yeah.
Timu yetu, yani wewe ndio kiongozi sasa hivi, amua hii hela tuchukue.
Tuichukue ama tuiache?
akiubishubisha ataacha.
Na
Na mimi ninavyoona Ahmed, akiubishubishi tuwaweza kaacha. Si atasema kuwakomoa.
No. Alafu unajua kitu kingine Ambangile tunachokosea, hizi hela tunazitaja sana in terms of dollar. Kwa hiyo unajua ukisema dola 900,000 mtu anaweza akafikiria labda shilingi milioni 220.
Sitaje kwa ni kama bilioni 2.3 hivi.
Hiyo zaidi ya bilioni 2 hiyo.
Bilioni 2.3.
yani
Ukweli ni kwamba mimi binafsi ninavyoona kwa Chama na Miquissone, na hii labda naweza nikawashangaza watu wengi, wote ni wachezaji wazuri, super super players, lakini ni rahisi kureplace Miquissone kuliko Chama.
yeah.
Ya, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu duniani kote kureplace mchezaji ambaye ana dominate games, anatawala mechi, mchezaji ambaye anafanya timu kama mshale wa saa inatiki, mchezaji ambaye ana connect wengine wote uwanjani, mchezaji ambaye yeye anaamua kwamba sasa tutacheza taratibu, sasa tutaongeza speed ya mashambulizi.
Yeah.
Sio rahisi hata kidogo. Timu nyingi sana duniani zimesafa kureplace wachezaji wa namna ile. Ukimtoa Chama kwenye kikosi cha Simba, Miquissone ataendelea kung'aa, make no mistake, atang'aa, atacheza kwa daraja la juu. Ukimweka na Chama ndani ni sawasawa pilau umeweka kachumbari sasa. Yaani jinsi gani Miquissone anavyozidi tena kuwa bora, kwa sababu kuna mtu anajua Miquissone sio playmaker. Kwa hiyo kuna sehemu mikimbio yake anaenda, anajua kabisa nikienda hapa kuna mtu Chama atanitafuta na atanipata na atakuwa amerahisisha kazi yangu. Kwa Chama ni kama anaiconnect Simba yote kwamba mimi ndo naamua sasa tuta slow down the game, mchezo unakuwa taratibu. Mimi ndo naamua sasa tuta speed up, tutacheza kwa inawezekana talent wise au labda inawezekana kwa ugumu wa kumkaba mtu. Unaweza labda ugumu wa kumkaba labda Miquissone ni ugumu kweli kweli, kwa sababu moja ana kasi sana, Ana explode hivi, anafyatuka. Miguu yote miwili inafanya kazi, chenga anapiga sana chenga na ana unyoya kweli kweli. Chama inawezekana sio ana kasi kama ile, lakini ile tunasema yale majivuno yake chanya uwanjani, ile arrogance kwamba mimi ndo best player, mimi ndo naweza nika control game.
Na hiyo role inawapa shida sana hata sasa hivi wazungu.
Wachezaji hao hawapatikani kirahisi.
Kuna wachezaji wachache sana kama yeye.
Yeah.
Na nadhani kocha wa zamani wa Simba alikoenda huko aliangalia akaona labda hiyo ndo the missing link katika timu yake.
Ndio. Yeah.
Na hata hapa watu wengi wa Yanga kama kuna mchezaji alikuwa anataka kumchukua Simba ni Chama. Yaani aina ya ile role anayocheza. Wana struggle sana kupata mtu.
Ndio.
Unajua kuna ule wakati ambao Mwakalebela alitizi tu kuhusiana na swala la Chama na uliona fujo ambayo ilitokea. Na wakati tunaelekea kwanza msimu uliopita nilisema kwamba sioni kama Yanga anaweza akachukua ubingwa mpaka awe amepata jibu la Chama. Kupata jibu la Chama maana yake ni kwamba alitakiwa apate mchezaji ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo Chama anaifanyia Simba.
Au zaidi.
Yeah, au zaidi. Hiyo ndio ilikuwa jibu lenyewe. Na kwa nini nimesema pia kuondoka kwa hawa wawili maana yake ndio kutaenda kuamua mbio za ubingwa msimu utakaofuata. Chama kila kitu anachokifanya kuhusiana na Simba kinapitia kwa Chama kwenye masuala ya ushambuliaji. Ambangile kafafanua vizuri sana kwamba ni rahisi kumreplace Miquissone kuliko Chama. Japokuwa kwa kuangalia hivi, ukikaa ukiangalia hivi unaweza kaona Miquissone anafanya vitu vikubwa kuliko Chama. Lakini Chama ndo anafanya, Miquissone anafanya vile vinavyofanyika pale kwa akili ambayo anaitumia yeye, aidha kuweka mipira katika nafasi kwa wakati na kujua nini kifanyike kwa wakati. Kuna wakati ambao ulikuwa unamuona Chama alipata matatizo akaenda kwao, ulikuwa unaona Simba inavyocheza, inashinda, inacheza katika timu, kuna kitu unaona kabisa hakipo sawa.
Mfano hai, Msuva aliwahi kuwa top scorer, yeye na Abdulrahman Musa.
Yeah.
Yes.
Magoli yanaamua mechi. Lakini ukweli katika kile kikosi kile cha Yanga ambao kipindi kile walikuwa wanasema kampa kampa tena, kuna wachezaji wawili, mmoja wapo ulikuwa ukimchomoa, au kama ukichomoa wote wawili, yale magoli ya Msuva hayapatikani. Mchomoe labda Niyonzima kipindi kile. Niyonzima ulikuwa ukiangalia namba zake hakuna assist nyingi wala hakuna magoli mengi, lakini yeye ndo alikuwa anakamata mechi. Yeye ndo anaamua Yanga icheze vipi. Tunakwenda kwa kasi, tuna na
Na Thaban vile vile.
Na Tama kabisa.
Kamusoko ndo hao wachezaji wawili nitakutaja.
Thaban.
Hata Kamusoko ulikuwa ukimwangalia sio kwamba ana magoli mengi au ana assist nyingi, lakini ana control games katikati.
Ni key player pale katikati.
Wachezaji wale ni muhimu kupita maelezo, kwa sababu huwezi tu kila wakati unakuwa na wachezaji ambao fiu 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 fiu.
Na mimi naijua Yanga kwa miaka mingi, Simba kwa miaka mingi. Kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa wanacheza kama Simba, yani aina ya mpira wa Simba. Unajua Yanga ndio watu wa mbio sana. Lakini kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa very possessive. Yaani Kamusoko na Haruna walikuja kuibadilisha style ya Yanga.
Wakati ule wana Kamusoko na Haruna Niyonzima.
Yanga miaka yote imekuwa ikipata mawinga wazuri kwa sababu wako very direct.
Mbio.
Kina Lunyamila, sijui Abubakar Salum na wengineo. Lakini kuweka mpira chini sasa, Kamusoko na Haruna walichangia kiasi kikubwa sana.
Kiasi kubwa.
Na ni aina mpira Simba iwe mbovu iwe nzuri watacheza hivyo, kupossess zaidi. Ndio maana Simba inatoa viungo wengi sana wazuri kuliko wingers. Yanga wanatoa wingers zaidi kuliko midfielders.
Midfielders
Ila wale jamaa walibadilisha. Ukiangalia unajua hata nani wakati anasajili Yanga, Simba iliyouma sana Haruna. Walikuwa wanasema yani yule ni mchezaji wetu kabisa.
wa aina yao.
Yeah.
Ukimwangalia the way anavyocheza.
Hata Yanga si waliwahi kukutana kwenye, nafikiri kama sio kombe la shirikisho kitu kama hicho, walikutana na timu ya zamani ya Lwandamina Zesco.
Zesco.
Yeah, katikati walikutana na
Alikuwepo mzee akauasha.
Na Kamusoko.
Kamusoko. Kamusoko ambaye alienda kuachwa, alafu alivyoenda kwenye mataifa ya Afrika AFCON, alicheza, kuna mechi moja alicheza afu nilikuwa like wow, yule mchezaji ambaye ameachwa na Yanga.
Anajua sana yule jamaa.
Baadaye akaenda kukutana naye akiwa na Zesco. Aliwavuruga kweli kweli katikati ya kiwanja. Kipindi hicho nafikiri yule bwana mdogo ambaye alipelekwa kwa mkopo polisi, Makame, ndo alikuwa kwenye moto hivi.
Makame.
Alikuwa kila akienda kapishana naye, akienda kapishana naye, kwa sababu one touch anaenda tena kwenye nafasi, anachukua tena anapiga kule. Kwa Zesco ikawa inatembea, ni kwa sababu ukimwangalia Kamusoko haendi mita 10 zaidi.